Hii ni The True.
Saveri Shazi ndo majina yangu, lakini wengi wanapenda kuniita Mikono Yenye Baraka. Na leo katika kipindi chako kizuri kabisa cha The True, msimu wa kwanza episodi namba 2, tuko na filamu ambayo kiukweli ukiisikiliza, ukitega sikio lako, itakufanya uingie katika hisia ambayo sio ya kawaida. Na leo tuko na filamu inayoitwa Poor Mind. Filamu yetu inaanza kutuonesha vijana wawili ambao wanaingia kwenye chumba kisha wanafunga mlango, huku vijana hao wakiwa wanahema mithili ya watu ambao wamekimbizwa na kitu ambacho sio cha kawaida. Muda kidogo tunasikia sauti ya mdada ambaye alikuwa akilia huku akilalamika. Vijana hao wanaacha kutoa pumzi kwa kasi, kisha wanamwangalia yule dada. Kipindi wanageuka kumwangalia, wanakutana na yule dada akiwa anatoa machozi ya damu, huku macho yake yakiwa yanawaka rangi ya kijani. Filamu yetu inatuonesha katika nyumba moja ya kifahari ambapo tunamuona kijana mmoja anayeitwa Amani akiwa amekaa sebuleni peke yake huku akiwa na chati. Muda kidogo tunamuona mdada mmoja mzuri ambaye anaitwa Angel akiwa anaingia sebuleni, kisha anaenda moja kwa moja katika redio na kuwasha na kuanza kucheza. Amani naye akaona sio kesi bwana, akanyanyuka na yeye akakumbatia mzigo akaanza kucheza mdogo mdogo. Lakini kipindi wanacheza kuna jamaa ambaye alikuwa anaitwa Bashi, anaingia anawaangalia kwa hasira, kisha anaenda kwenye redio na kuzima mziki. Baada ya hapo Amani anauliza, "Oya Bashi, vipi?" Bashi anamwambia, "Unapata mamlaka gani ya kucheza na mke wangu?" na kumshika kiuno. Kisha Amani anamwambia Bashi kwamba naona unajisahau sana, unasahau kwamba mke wako pia na mimi ni mke wangu, unasahau kwamba tuna mamlaka ya kufanya chochote kwenye mwili wa huyu mtu. Bashi ana mind, wanataka kuzichapa, lakini mwisho wa siku Bashi anaona sio kesi, anamnyanyua Angel kisha wanaingia ndani. Lakini kipindi wanaingia ndani tunamuona Amani akiwa anatoka nje na anakutana na mpenzi wake ambaye anaitwa Nancy. Wana hug. Baada ya hapo Amani anamwambia, mimi naenda dukani mara moja, nitakukuta ndani. Nancy anaona sio kesi, utanikuta. Kisha Nancy anaingia ndani. Muda kidogo tunamuona Amani akiwa anarudi na kumwangalia Nancy, hamuoni. Kisha anaenda kwenye chumba cha rafiki yake Bashi huku akimkuta shemeji yake ambaye ni Angel. Baada hapo Bashi anamwambia, ndugu yangu, sisi yote tuko tayari, mimi pamoja na mke wangu Angel tumeshaoga, tulikuwa tunakusubiri wewe tu, nenda kaoge tuingie mchezoni. Lakini Amani anasema kwamba hapana, Nancy nilikutana naye kipindi natoka hapa na nikamwambia kwamba nimkute ndani, yuko wapi? Kisha Angel anajibu kwamba sisi habari za Nancy hatujui, cha msingi ni kufuata taratibu na sheria ambazo tumejiwekea, hivyo nenda kaoge, njoo tuendelee na kitu ambacho kinatufanya mpaka sasa hivi tuwe hapa. Amani kwa hasira anaondoka, huku Bashi pamoja na Angel wakiwa wana furaha na kucheka. Mwisho wa siku tunamuona Amani akiwa kwa mpenzi wake Nancy wakiwa wanaongea, lakini hapa tunagundua kwamba kumbe Nancy kila siku huwa anahangaika na kumuomba Amani unyumba, lakini Amani hampatii. Hatujui kwa nini, lakini situation ndio iko hivyo. Mwisho wa siku mpaka Nancy anafosi kutaka vitu fulani hivi unyumba, lakini Amani anaona hapana bwana, mimi siwezi. Cha msingi wewe nyanyuka hapo, twende tukapate chakula. Mwisho wa siku Nancy ananyanyuka akiwa mtu ambaye mwenye hasira sana, ananyanyuka na kutoka kwenda kuoga. Baada ya hapo tunafungiwa sini, tunaonyesha kwamba Amani yuko sebleni kwao au kwenye nyumba yao ambapo akiwa na chati. Muda kidogo tunamuona Angel akiwa anaingia akiwa ni mtu mwenye hasira, anamkuta Amani anachati, anachukua ile simu anaitupa pembeni, kisha anamkata makofi kama matatu hivi. Amani ananyanyuka, Anamwambia vipi, mbona sikuelewi, mbona unanipiga? Kisha Angel anasema kwamba wewe ni mjinga sana, nadhani unajisahau na umejisahau. Unasahau kwamba mganga alitupa masharti gani? Unasahau kwamba mpaka tulipofikia hapa tunaishi kwa njia gani? Kipindi wanazozana, anaingia Bashi, kisha anamuuliza Angel, kuna nini hapa? Angel anamwambia kwamba ongea na rafiki yako. Kisha Angel anaingia ndani. Bashi anabaki pale anamuuliza, oya Amani, vipi? Kuna nini? Amani anamwambia, bana, si unajua mambo ya wanawake haya. Afu siku zote unamjua shemeji mambo gani ambayo alikuwa ananifanyia, kwa hiyo wewe usijali. Bashi anamwambia basi sawa, sio kesi, wewe ni mwanangu sana, hatuwezi kugombana. Cha msingi tufuate taratibu na sheria. Baada ya hapo sisi na fidi hivyo tunakuja kuonesha kwamba Nancy yuko na jamaa mmoja hivi katika kichochoro usiku mida fulani hivi kama ya saa 3 usiku. Yule jamaa anajaribu kumtongoza Nancy. Anamuelekeza vizuri kwamba Nancy, mimi nakupenda, naomba niwe na wewe. Lakini Nancy ni mtu ambaye sitaki nataka, kama anataka kukubali au anakataa, kwa sababu anafikiria toka ameanza kuwa na amani, toka ameanza kuwa na maisha mazuri, hajawahi kupata unyumba wowote ule. Sasa mwisho wa siku anamwambia kwamba basi sawa, John nisikilize, mimi nitakujibu, lakini kwa sasa hivi naomba uniache kwanza. Basi John anamwambia sawa, mimi nakupa muda. John anaondoka. Nancy anataka kuondoka tu, anakutana na Amani. Kisha Amani anamwangalia Nancy na anamwambia kwamba ina maana kila kitu nakupa, mwisho wa siku unanifanyia haya. Lakini Nancy anaona kwamba hapana, mimi siwezi kukufanyia hivi kwa sababu nakupenda sana. Amani kwa hasira anamchukua Nancy na kuondoka naye. Baada ya hapo tunamuona Nancy pamoja na Amani wakiwa chumbani, huku Nancy akiwa anamwambia Amani kwamba unanipa kila kitu na unanifanyia vingi sana, lakini kumbuka mimi ni binadamu Amani, nahitaji angalau hata siku moja unijali na mimi. Amani anaona da, mpenzi wangu hapa atanisaliti. Mimi ni mtoto wa kiume bwana, napinduka naye. Kweli Amani mwisho wa siku kalala na Nancy mpaka asubuhi. Sasa tunaonyeshwa baada ya wiki moja Nancy amekuja kwa mpenzi wake Amani bila taarifa, mida fulani vya saa 12 asubuhi. Amefika ndani, ile anafungua mlango hivi, anamkuta Amani, Bashi pamoja na Angel wamelala kitanda kimoja. Nancy akawa kama elewelewi hivi. Mwisho wa siku akaona kumbe kweli sioti. Basi kaanza kubwata pale. Anamwambia Amani, ina maana Amani, yote nilikuwa nakufanyia, yote nilikuwa nafanya kwako, ina maana kumbe mna share mwanamke mmoja pamoja na Bashi. Ndio hapo sasa tunakuja kuona kumbe Bashi pamoja na Amani na Angel walikubaliana kwenda kwa mganga, na wakaambiwa na mganga kwamba lazima wawe wanashare kitanda kimoja na Angel. Ndio maana toka mwanzo Angel alikuwa na panic sana kumuona Amani anaenda kwa Nancy. Kwa mwisho wa siku wakamwambia kwamba sawa, umejua siri yetu kwamba sisi tuna share kitanda kimoja, mimi pamoja na Amani pamoja na Bashi, lakini ili swala umelijua kwako litakuwa ni mateso makubwa sana. Hivyo basi hauwezi kupona wala huwezi kwenda sehemu yoyote ile na utakufa. Muda si muda, Nancy tunamuona anapiga makelele kisha anadondoka chini. Halafu Angel tunamuona anapita bila habari. Amani kwa kuwa ni mpenzi wake, kile kitu kilimuuma, ananyanyuka na kwenda kumuona mpenzi wake anaendeleaje. Lakini mwisho wa siku tunaona Nancy ameaga dunia. Sasa hapa tunajulishwa kumbe Amani pamoja na Bashi pamoja na Angel walienda kwa mganga, kisha mganga akamwambia kwamba lazima muwe na mwanamke mmoja ambaye ni Angel, ndiyo mtakuwa matajiri. Kwa kumbe utajiri wa kina Angel, Amani pamoja na Bashi, hilo sharti ndio linawafanya mpaka sasa hivi wawe na hizo pesa au utajiri. Ila mtu yeyote akiwaona, ina maana anafariki dunia. Basi mwisho siku tunamuona Angel akiwa anaenda kwa mganga na kuomba msamaha, lakini mganga anamwambia kwamba kuanzia leo hii sitaki kukuona hapa kwenye hichi kilinge na muondoke, kwa sababu nilichoelekeza mmeshindwa kukifanya. Angel anakuwa anasikia sauti tu ya mganga ikimuelekeza. Mwisho wa siku Angel analia sana pale kwa mganga, mwisho wa siku anazimia. Hapa tunakuja kuonesha sasa ni usiku ambapo tunamuona Bashi pamoja na Amani wakiufukia mwili wa Nancy mapolini, huku wakiwa wana wasiwasi na kuangalia kama kuna mtu anawaona. Kipindi wanafukia ule mwili, Tunaona roho ya Nancy ikinyanyuka na mwili kubaki, kumaanisha kwamba Nancy hajakubaliana na kile kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafukia mwili tu, lakini roho au nafsi ya Nancy tayari imeshatoka. Baada ya Bashi na Amani kumaliza kuzika ule mwili, wanaondoka mdogo mdogo, wanaenda baa. Wanafika baa, wanamkuta bidada mmoja anaitwa Tausi, ambaye huyu bidada yeye anafanya kazi ya kujiuza au kuuza mwili. Basi baada pale wanakunywa pombe nyingi sana, kisha wanaongea na Tausi, wanaondoka naye, wanaenda kulala naye. Yanamaanisha kwamba kama alivyokuwa anafanya kwa Angel, ina maana wanalala na mwanamke mmoja. Kwa kuwa walikuwa wamelewa, walikuwa wamevesha sana usiku mzima na yale matatizo, tunaonyeshwa sasa wakiwa wamelala katika nyumba yao. Muda kidogo tunamwona Tausi ananyanyuka na kuelekea bafuni kuoga. Wakati anaoga, anaona maji yanakata. Kipindi anaendelea kujiuliza, anaona damu puani zinamtoka. Mwisho siku anasikia vitu vya ajabu katika masikio yake, kisha kichwa kinamuuma, halafu anadondoka chini na anaaga dunia. Baada ya hapo tunakuja kuoneshwa Bashi na Amani wakiwa chumbani huku wameufunika mwili wa Tausi. Kisha Bashi anaanza kumlaumu Amani na pia Amani naye anamlaumu Bashi. Kwa nini walifanya kile kitu? Kwa nini walilewa? Kwa nini walimchukua Tausi na kuja kulala naye? Angalia sasa, matatizo kila siku yanazidi kuongezeka. Angel amekimbia kwenye nyumba, hayupo, lakini vile vile tumetoka kuzika jana na leo tena tunapata maiti nyingine ndani ya nyumba. Baada ya hapo sini inafidi hivyo, tunakuja kuoneshwa Amani pamoja na Bashi wakiwa wanataka kutoka nje. Wanasukuma mlango lakini mlango haufunguki. Wanasukuma mlango, mlango haufunguki. Baada ya hapo Amani na Bashi wanakaa. Wakiwa wamekaa kwenye kochi, muda kidogo wanamuona Tausi akiwa anatoka chumbani akiwa amevaa zake nguo vizuri kabisa. Sasa wanakaa wanajiuliza, Tausi amekufa na mwili wake uko chumbani, tumefunika na shuka. Huyu ni nani? Amefuata nini hapa? Na kwa nini yuko hai? Kipindi wanajiuliza hivyo, Tausi anasogea mpaka kwenye mlango, anashika mlango kisha anawaambia, show yenu ya jana nimeenjoy sana, hivyo naondoka, ila nikirudi nitahitaji tena. Baada ya hapo Tausi anafungua mlango na kutoka. Bashi na Amani wananyanyuka mbio mpaka chumbani na wanajifungia mlango kwa woga. Baada ya hapo tunaoneshwa siku inayofuata ambapo Bashi na Amani wanaenda tena kujaribu kufungua mlango, lakini mlango haufunguki. Kisha wanakaa chini wakiwa wanajadiliana na kuongea. Tunamwona Bashi akiwa na mawazo na kujutia na kusema, ili jambo tulilofanya mimi najutia sana. Ni bora tungebaki kwenye kuuza mayai, at least tungekuwa tunaishi kwa amani. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kwamba kumbe bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Baada ya hapo sasa tunarudishwa kwenye flashback ambapo Bashi anatuonesha maisha waliokuwa wanaishi mwanzo, ambayo tofauti na hayo ambayo wanaishi kwa sasa na wanapitia tabu. Katika kumbukumbu ya Bashi tunaona kwamba Bashi, Amani pamoja na Angel wamelala chumba kimoja wakiwa wamepanga katika nyumba ambayo haieleweki. Baada ya hapo Amani anaamka. Baada ya kuamka anaangalia kushoto na kulia, anajinyoosha kisha anatoka nje. Muda huo huo Angel naye anaamka kisha anamwamsha Bashi na kumwambia, Bashi, haya maisha mpaka lini? Huyu rafiki yako kwa nini asitafute sehemu nyingine ya kwenda mpaka anang'ang'ania hapa hapa? Hivi unajua kwamba jamii nzima inatufikiriaje? Kwamba mimi mwanamke peke yangu alafu nyinyi wanaume wawili. Sawa, sisi tunajijua maisha yetu yalivyo, lakini watu ambao wanaotuzunguka kule wanatuonaje? Lakini Bashi anaambia kwamba yule mimi ni ndugu yangu, siwezi kumwacha. Hivyo basi naomba tuendelee na haya haya maisha. Basi baada ya siku kadhaa tunamuona Amani pamoja na Nancy wakiwa wamekaa sehemu fulani hivi ambayo wanapiga story, huku Amani akiwa na mayai yake pembeni. Baada ya kuchoka kutembea, mwisho siku amekaa na mpenzi wake wanapiga story. Muda kidogo Nancy anamwambia, bwana mpenzi wangu, mimi nimekumisi sana, hivyo nahitaji leo kuwa na wewe. Sasa mtaji ambao wanafanyia Amani biashara Ni wote watatu, namaanisha ni wa Bashi pamoja na Angel na yeye mwenyewe Amani. Amani anaona sio kesi kwa kuwa mpenzi wangu kanimisi, anaamua kutumia ile hela ya mtaji wa mayai. Hivyo anaondoka na Nancy, wanaenda gesti, wanamaliza mambo yao. Wanalala usiku mzima. Sasa asubuhi Amani anarudi, anakutana na kikao baina ya Angel, Bashi pamoja na Amani mwenyewe. Kisha Angel anatoa maneno makali sana kwa Amani, anamwambia wewe mwanaume gani? Pesa ya mtaji unaichukua unaenda kulala na mtu wako. Kwa nini hizi shida zote usingezimalizia hapa nyumbani? Si tungekupisha kwenye chumba ukamalizana na mtu wako, lakini sio kutumia pesa ya mtaji. Pia hata Bashi mwenyewe naye anakasirika sana kile kitendo, anamwambia mshikaji wake kwamba umezingua sana, tutamlipa nini mama mwenye nyumba? Basi baada ya hapo Amani ananyanyuka na kuondoka kutoka nje kwa sababu kile kitu kilimuumiza sana. Kweli baada ya muda kidogo tunamuona mama mwenye mjengo, mama mwenye nyumba anakuja kudai hela yake, lakini mwisho siku anaona hapana, hawa vijana hawana pesa ya kunilipa. Mwisho siku anawaambia bwana waondoke nyumbani kwake kwa sababu wanamjazia nuksi. Kwanza wanalala chumba kimoja wakiwa na mwanamke mmoja, wanaume wawili, lakini pia wasumbufu sana kwenye kulipa kodi. Hivyo mwisho siku mama mwenye nyumba anaamua kuwatimua na Bashi pamoja na ndugu zake wanaamua kuondoka. Baada ya kufukuzwa na mama mwenye nyumba, tunaonyeshwa Bashi, Angel pamoja na Amani wakiwa kwenye mjengo ambao haueleweki, wakiwa na vitu vyao na wakijadiliana kwamba waende wapi. Lakini Angel anasema kwamba kwa nini tusiende kijijini tu tukalime na maisha mengine yaendelee. Lakini Amani anagoma, anasema hapana, mimi siwezi kutoka hapa kwenda kijijini kwa sababu tumetoka kijijini kule kule, sasa tukirudi sitakuwa ni aibu. Lakini pia hata Bashi naye anakataa, anasema hapana, tuendelee kupambana humu humu. Mwisho siku Angel naye anaona sio kesi, kwa kuwa mmeamua hivyo, mimi nahitaji niishi vizuri. Tunakuja kufunguliwa sini, tunamuona Amani, Angel pamoja na Bashi wapo kwa mganga wakiwa wanataka utajiri. Mganga anawaambia kwamba utajiri mtapata, lakini kwa sharti moja tu, lazima mkubali kulala na huyu mwanamke maisha yenu yote. Hauruhusiwi kuoa mwanamke mwingine wala huyu mwanamke haruhusiwi kuolewa na mwanaume mwingine yote yule. Kwa hiyo kumbe lile sharti walipewa na huyu mganga kwamba walale kitanda kimoja na Angel. Bashi alifikiria sana kile kitendo na Angel pia alifikiria sana. Mwisho siku Angel akaamua kuondoka kwa hasira kwa mganga, huku pia Bashi naye akanyanyuka na kumfuata. Lakini mwisho siku tunamwona Amani naye ananyuka mdogo mdogo anawafuata. Baada ya hapo Bashi anamsimamisha Angel, anamwambia kwa nini umeondoka kwa hasira? Ili swala si tungekaa tujadiliane. Angel anamwambia kwamba hata kama sisi ni maskini vipi, siwezi kukubali kulala na wanaume wawili au kuolewa na wanaume wawili kisa mali. Muda huo Amani naye anafika, anawaangalia kisha anawaambia msione watu wamefanikiwa, wamepitia mambo mengi sana na wana vitu vingi sana vya siri. Muda huo Bashi naye anamwambia kwamba Amani wewe hujui tu, lakini pia unajisahau kwamba huyu mimi ni mke wangu, hivyo hilo swala ambalo unalolifikiria haliwezi kufanyika. Basi baada ya pale tunaonyeshwa kama siku ngapi hivi mbeleni ambapo tunamuona Amani, tunamuona Angel, tunamuona pia na Bashi wakiwa wamekaa wanafikiria, hawajui wafanyaje, wakiwa wanalia huku wanajutia kwamba kitu gani wafanye. Maisha yamekuwa magumu, mtaani wanadhalilika, hawana pa kulala, wanaishi maisha ambayo sio ya kawaida. Basi mwisho siku wanaamua kurudi kwa mganga na kukubaliana na masharti, na mganga anawapa maagano kwamba hauruhusiwi kutamani mwanamke mwingine yoyote yule, hauruhusiwi mtu yoyote kumwambia hiyo siri kwamba nyinyi mna share mwanamke mmoja. Lakini pia hata huyo mwanamke naye alikatazwa, akaambiwa huruhusiwi kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na hao watu wawili, au kutoa siri ya aina yoyote ile. Basi mwisho siku ile swala wakakubaliana nalo na wakafunga mkataba na mganga kwa staili hiyo. Ndio maisha ya Bashi, Angel pamoja na Amani yalikuwa kwa staili hiyo. Baada ya hapo tunakuja kurudishwa katika kumbukumbu yao sasa. Bashi alipokuwa anawaza maisha yao ya nyuma, sasa tunakuja kurudishwa katika maisha yao ya sasa ambapo wanaendelea kuteseka na ile nyumba. Tunamwona Bashi pamoja na Amani wakiwa wamekaa sehemu sebreni. Ghafla wanaanza kusikia sauti ambazo hazieleweki. Mwisho siku wanatoka pale wanaenda mpaka jikoni, wanatafuta chakula lakini chakula hakuna. Mwisho siku wanaamua kukata tamaa kabisa, yani kwamba hawajui wafanye nini, hawajui watende kipi. Baada ya hapo kama siku mbili hivi tunamuona Bashi wakiwa wanasikia sauti ya watu wanalia. Mwisho siku tunakuja kumuona Nancy pamoja na Tausi wakiwa wamekaa sebleni huku wakiwa wanatoa machozi ya damu wakiwa wanalia. Muda kidogo tunamwona Bashi pamoja na Amani wakiwa wanatoka chumbani huku wakizifata zile sauti wakijiuliza hizo ni sauti za nani. Lakini mwisho siku kuja kutokeza hivi sebleni wanamuona Nancy pamoja na Tausi wakiwa wanalia huku wanatoa machozi ya damu. Kisha Nancy anasema kwamba mmeamua kutoa uhai wangu, mmeamua kunifanyia haya, sasa mtalipa kwa kile ambacho mmekifanya. Tausi pia naye anasema kwamba mmenikatisha maisha yangu, lakini pia ndoto zangu mmezizima kwa ajili ya upumbavu wenu, hivyo na mimi pia mtalipa. Baada ya Tausi na Nancy kuongea maneno yale, kisha wakanyanyuka na kuwafata Bashi pamoja na Amani. Kipindi wanawafata wanapotea ghafla Nancy pamoja na Tausi. Kisha Bashi anapata mshtuko na kudondoka chini na kuzimia. Baada ya hapo tunaonyeshwa Amani akiwa anampepea Bashi na kumtaka aamke huku akiwa na wasiwasi. Kipindi Amani anampepea Bashi akiwa mtu mwenye hofu, ghafla anahisi kama ameshikwa bega lake. Akitaka kuangalia hivi, kile kitu hakioni kilichomshika. Amani anazidi kupatwa na wasiwasi na kuongeza kasi ya kumpepea Bashi ili amke. Muda kidogo anaona nyayo za damu. Kipindi akiwa anazifuatilia zile nyayo, anamuona Nancy akiwa kasimama huku mikono inamtoka damu. Amani anaogopa sana. Baada ya hapo Nancy anaamua kumfuata Amani, lakini kipindi anamkaribia Nancy anapotea na Amani kushtuka. Baada ya hapo tunamwona Bashi naye anaamka katika usingizi mzito sana. Kisha wanakaa na kuanza kutafakari kwamba wafanye nini kwa hilo jambo ambalo linalotokea. Basi baada ya hapo hawakufikia mwafaka. Tunakuja kufunguliwa sini yetu ambapo tunamuona Amani akiwa anatoka ndani kuelekea sebleni. Kabla hajafika sebleni, akiwa koridoni, Amani anaanza kusikia maumivu ya kichwa, kichwa kinamuuma, maumivu ambayo siyo ya kawaida. Baada ya hapo Nancy anatokea nyuma. Baada ya kumtokea nyuma Amani, maumivu yanazidi na kudondoka chini. Muda huo Bashi naye akiwa anatoka ndani anakuja kumsaidia rafiki yake Amani. Kipindi anamsaidia tunaona Nancy anapotea, kisha Amani tunamuona anaaga dunia, kumaanisha kwamba Amani anafariki kwa maumivu makali huku damu ikimtoka puani. Bashi anabaki ni mtu ambaye mwenye majonzi, anabaki ni mtu ambaye mwenye kulia, anajutia kwamba amempoteza mpenzi wake, lakini pia amempoteza na rafiki yake. Baada ya Bashi kulia sana kumpoteza rafiki yake, tunakuja kufunguliwa, tunamuona Bashi akiwa amelala chini katika sebule yao huku akiwa katika maumivu makali sana. Muda huo tunamuona Nancy pamoja na Tausi wakiwa wanamwadhibu Bashi. Muda kidogo tunamuona Angel ambapo alipotea kwa muda mrefu sana, hakuwepo pale, akiwa kaja na mchungaji au mama mchungaji katika hiyo nyumba. Kisha Nancy pamoja na Tausi wanapotea na kumwacha Bashi peke yake, huku mama mchungaji akiingia na kuanza kufanya maombi. Muda kidogo mama mchungaji anamwambia Angel kwamba akalete maji ili aweze kuyaombea, na kisha Bashi akanywa na kurudi katika hali yake ya usawa, japokuwa sio sana, lakini kidogo arudi katika hali yake ya usawa. Basi baada ya hapo tunamuona mchungaji akiwa na Bashi pamoja na Angel wakiwa wamekaa wanaongea, huku mchungaji akiwasihi na kuwaomba kwamba wamrudie Mungu na waachane na mambo ya ajabu ajabu. Angel pia anaomba msamaha kwa Mungu wake na pia kumhakikishia mchungaji kwamba atakuwa ni mtu wa Mungu na atasali. Lakini pia kwa Bashi naye aliongea na kulalamika sana, lakini pia kile kitendo kilimuumiza sana kuona kwamba akampoteza rafiki yake, lakini vile vile maisha ambayo aliyachagua kipindi cha nyuma yalikuwa sio maisha mazuri. Hivyo naye akakiri kwa Mungu wake na akamwambia mchungaji kwamba atakuwa ni mmoja kati ya waumini wazuri sana katika kanisa la mchungaji huyu. Basi filamu yetu ndio inaishia hapo. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha The True katika msimu wa kwanza episodi namba 2. Langu jina naitwa Samuel Charles, jina kubwa mikono yenye baraka. Nikuombe tu subscribe channel, ulike Na kushare, maana komenti zako ndo zitafanya hichi kipindi kizidi kuendelea zaidi na zaidi. Hivyo basi usikose episodi ya 3 katika filamu nyingine, Utamu Juu ya Utamu. Karibu.